Huenda hizi zikawa ni taarifa za kushtuza zaidi kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania kwamba baada ya Yanga kumuiba Clatous Chota Chama kutoka Simba pamoja na Prince Dube kutoka Azam FC, lakini inafanya mipango ya kumshusha Jean Baleke aliyewahi kuwika na wekundu wa Msimbazi. Na hii ni habari kutoka vyanzo vya kuaminika kwamba kuna uwezekano mpaka sasa wa asilimia 99 mshambuliaji huyo aliondoka katika dirisha dogo akiifungia Simba mabao 8 akawa ni mali ya Yanga kwa msimu ujao 2024 2025. Safu ya ushambuliaji kwa maana hiyo Yanga itategemea kuwa na Jean Baleke, Prince Dube, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, huku viungo wake wakiwa ni Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli. Katika hatua nyingine, mabingwa hao wa nchi wanaachana na Joseph Guede ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji waliong'ara msimu uliopita. Lakini Jean Baleke hivi karibuni alikuwa nchini Tanzania na akizungumzia kuhusu tetesi hiyo ya kurudi Bongo, anasema yeye kwa upande wake yupo tayari kucheza katika timu yoyote, iwe ni Yanga, iwe ni Azam au hata kama Simba wakimuhitaji, ana uwezo wa kurudi. Anasema Tanzania ni nyumbani, ila bado ana uraia wa Kongo na amerudi Tanzania kubeba vitu vyake ambavyo aliviacha katika klabu ya Simba. Japokuwa anasikia watu wanazungumzia kuhusu yeye kuchezea Yanga, lakini pia wengine wanamwambia njoo Yanga, njoo Azam, rudi Simba. Lakini anasema timu yoyote ikimpigia simu kwa sasa anaenda, hata Simba akimpigia simu kwamba anatakiwa arudi, atarudi. Lakini mchezaji huyo ambaye aliondoka Simba akiwa na mabao 8 amezungumzia juu ya mkataba wake na klabu ya sasa ya Al Ittihad ya Libya kwamba ulikuwa wa mkopo wa mwaka mmoja, katumikia miezi 6, lakini kwa sasa imebakia miezi 6. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kama kuna timu itamuhitaji, yupo tayari kuvunja mkataba na kuingia katika timu hiyo. Lakini Jean Baleke ndiye mfungaji bora wa ligi ya Libya ambaye alimaliza na mabao 14, alicheza mechi 8 na alifunga hat-trick 4. Hii inaonyesha ni jinsi gani Jean Baleke ni mchezaji hatari ambaye ana uwezo wa kufiti katika timu yoyote nchini Tanzania, hasa hasa hizi timu kubwa ambazo ni Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Kwa maana hata alipokuja Simba alikuwa na uwezo wa kuonyesha uwezo ama kuonyesha kiwango ambacho alikuwa amekionyesha katika ligi ya huko ambako alikuwa anachezea Libya. Lakini pia atakaporudi, kwa sababu aliporudi nchini Libya katika klabu yake ya zamani ameonyesha uwezo mkubwa sana kutokana na ile performance ambayo ameifanya kwa mechi zote alizocheza, japokuwa alifika katikati ya msimu. Lakini hii inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa timu ya Yanga ama Simba ama Azam kama wakimuhitaji kurudi, akaja kuonyesha uwezo mkubwa na kuprove kwamba yeye ni bora zaidi katika safu ya washambuliaji kama alivyoprove Al Ittihad, lakini pia alivyoprove Simba ambapo alikuja kwa mkopo mwaka 2023-24 msimu wa soka Tanzania bara. Wewe mtazamaji, kwa upande wako una maoni gani juu ya Baleke kuja Yanga? Atapata nafasi ya kuingia katika kikosi cha kwanza kuungana na Prince Dube, Musonda pamoja na Clement Mzize? Drop comment yako, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Bosco Melody.